Tukuza Hawa.
Tukuza Hawa.
Msalaba mzito aliangikwa Yesu.
Nadhani we ni malaika.
Pambana, pambana, usiku si mrefu.
Tukuza Hawa.
Raha tena huku kweli ni huzuni tele. Mwana wa Mungu akainuliwa juu, kila amini atapata wokovu.
Kumuangamiza Yesu, lakini
Tukuza Hawa.
Tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo. Yehova, lakini shamba lake la mzabibu. Wacha irwe nonya tosikiri ekenyoro.
Tukuza Hawa.
Yani nasema kwamba from local to international, nakwambia mpenzi mtazamaji, this is Wessy TV, the best vibe. Sisi tunahakikisha kwamba unapata burudani zaidi, zaidi ya burudani, unapata kubarikiwa zaidi ya kubarikiwa. Mimi jina langu ni MC Wessy, the Taste You Treasure. Siku zote nahakikisha kwamba nakupa uhondo zaidi kutoka hapa hapa. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu hapa kama Wessy TV, hakikisha kwamba una subscribe, manake hapa sisi ukiwa na advert, ukiwa na shughuli yoyote ya harusi, sisi hapa tunafanya kazi kweli kweli. Tunahakikisha kwamba harusi yako inafana zaidi ya kufana. Unaweza ukacontact namba ya simu ambayo iko hapo chini ili kwamba unazungumza pamoja nasi, na sisi yani hatutakufeli kabisa kabisa. Leo hii ukitazama hapa nina akina mama. For the first time I'm bringing a choir, a very big choir all the way kutoka Kisii. Yani nakwambia mtazamaji, niko kijijini. Ndio maana nilianza nikisema kwamba from local to international, niko kijiji cha Boronyi kama sijakosea, lakini tutakuwa tunafahamisha zaidi ili kwamba tujue zaidi tunatoka wapi hapa. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya kukuletea mibaraka hapo sehemu ambapo ulipo, yani ukiwa sehemu yoyote, ukiwa hata United States of America, ukiwa sehemu zozote ambapo unapatikana, yani tuko hapa kijijini tunakuletea kwako wewe mpenzi mtazamaji. Kwaya hii inaitwa Jasiri Gospel Singers, wanaenda kutubariki na nyimbo zao tamu kweli kweli, yani nyimbo nzuri nzuri, gita imepigwa kwa umbali, mambo mazuri zaidi kutoka hapa. Wanaenda kutubariki na nyimbo mbili. Tukirejea tutakuwa tunazungumza na kiongozi wao hapa, alafu kisha baadaye tutakuwa na kuzungumza kidogo na labda, je, leo naenda kuzungumzia je, ni kitu gani ambacho labda kinafaa kufanyika pale kanisani ili hizi group choirs ziweze kupata nafasi zaidi pale kanisani, hata kuimba na nyimbo hizi ziweze kufikia wengi pale nje. Nakwambia kwamba mtazamaji, nitakuwa narejea hapa ili kwamba niweze kukuzungumzia. Kwa sasa tupate nyimbo mbili, I'll be back.
Basi unapoendelea kubarikiwa hapo ulipo, kumbuka kwamba kipindi ni Tukuza Hawa na kwaya hii inajulikana kama Jasiri Gospel Ministers ambao wanaendelea kutubariki jioni hii ya leo ama asubuhi hii ya leo, yani sehemu zozote ama wakati wowote ambapo unapata kipindi hiki. Nina kiongozi hapa, naomba kiongozi usimame, ama kiongozi usimame ili kwamba uweze kusalimia watu wa Mungu ambao wanakutazama pale, alafu tuambie kwaya hii labda ilianza lini. Habari yako kiongozi?
Salama sana.
Acha nikushikie hii. Labda jina lako ni nani kiongozi?
Jina langu ni Rose Ntabo.
Rose Ntabo. Kwaya hii inaitwaje kabisa?
Kwaya hii inaitwa Jasiri Gospel Singers.
Mbona Jasiri? Jasiri, mbona Jasiri na si jina lingine?
Wakati tulipokuwa tunatafuta jina, tukaangalia jina Jasiri. Yaani ni mtu ambaye hana uoga. Ni mtu ambaye amejitolea. Kwa hivyo tukaona kuwa mashujaa lazima tuchague Jasiri, tuwe majasiri kabisa. Ndio maana tukachukua jina hilo.
Yaani nyinyi mnasema kwamba nyinyi ni jasiri zaidi. Mko tayari katika huduma hii ambayo tunazungumzia.
Tulichagua Jasiri sababu tuliona sisi lazima tuwe majasiri ndio tuweze kufanya kazi hii bila uoga.
Okay. Labda kwaya hii ina watu wangapi?
Kwaya hii ina watu wengi sana. Wakati tulipoanza tulikuwa na wana wetu, watoto wetu walikuwa, lakini kwa vile masomo, kuna wale ambao wako masomo. Tuko watu wengi zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Labda ni kwaya ya familia ama ni familia mbalimbali mmekuja mkaungana ili kwamba mkaform kwaya hii?
Ni familia mbalimbali. Ukiangalia ni familia mbalimbali tuliungana na pamoja na watoto wetu tukaweza kuungana tukatengeneza kwaya hii.
Kwaya hii ilianza mwaka gani labda?
Kwaya ilianza mwaka wa 2006.
2006? 2000 and?
2006.
Hey, yaani hivi sasa mnasema kwamba mko karibu kupiga miaka 15.
Tumeenda zaidi ya hiyo.
15, mtazamaji.
Tumeenda zaidi. Tumeenda zaidi ya hiyo miaka.
Nini ambacho labda kiliwafanya mkaja mkaanza kuimba kama kwaya?
Wakati tulipoangalia, tukaona Mungu ametubariki. Hata tukiwa pale kanisani, unapata yani roho inakusukuma uende uimbe, tunaimba wawili watatu. Tukaona ni vizuri vile ambavyo tumepewa kipawa hichi, tuweze kuungana pamoja ili tukaweze kuweka sauti hizi, tuweze kumwimbia Mungu. Ndio maana tukaja pamoja, tukasema wacha tuanze kuimba sasa tumwimbie Mungu. Tukatengeneza kwaya hii na vile ambavyo inaendelea mpaka mahali ambapo imefika.
Yaani mnasema kwamba nyinyi mlikuwa, wakati mlikuwa watu wadogo, sasa hivi naona mmetoshea. Hadi katika ile video ambayo niliona kwamba mna vijana wenu, watoto wenu wako hapo wanaimba pamoja nanyi. Labda Unaona ni impact gani ama inachangia vipi hapa katika kijiji hiki na kwaya hii inachangia nini katika watoto wenu hivyo hivyo?
Kwaya hii imeleta mambo mazuri sana katika maisha yetu vile ambavyo naona, sababu watoto wetu wamevutiwa. Wakati ambapo tuliingia mvuto ukawa mzuri. Watoto wakasema hapana, hata sisi lazima tuingie hapa tuweze kuimba na wazazi wetu. Kwa hivyo tunapoimba katika kijiji hapa, tunamtukuza Mungu kwa nyimbo zetu. Sana sana wakati mwingine hata kwa matanga huwa tunaalikwa, tunaimba nyimbo kanisani pale. Kwa hivyo naona nyimbo zetu ziko nzuri, na kwa vile ambavyo tunajikaza, tunakuja hapa tunafanya mazoezi vile, naona tunaenda mbali.
Okay. Labda jambo la mwisho, muziki wenu nimesikia umetengenezwa katika njia fulani, njia nzuri zaidi. Eh? Nani ambaye anafanyia kazi hii yenu?
Wakati ambapo tulianza kuimba nyimbo, tulienda tukawekewa nyimbo hizi na yule ambaye anaitwa Isaac akaweza kutuwekea nyimbo hizi. Kwa hivyo rekodi kanda ya kwanza tuliweza kuweka mwaka wa 2009, kanda ya kwanza na ya pili tuliwekewa na Isaac. Kisha tukaja kuweka kanda ya tatu. Kanda ya tatu pia akatuwekea mwaka wa 2022.
2022.
Tuliweka kanda ya tatu sasa.
Nafahamishwa kwamba nyimbo hizo zilikuwa zinatesa kwanza wakati huo sana. Eh? Labda na kulinganisha na nyimbo sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Nyimbo zenu zinakaa ni kama zile nyimbo za miaka hiyo za kina Muungano. Eh? Hiyo ndio ladha ya nyimbo hizo. Na kulinganisha na nyimbo hizi, labda tofauti ni gani kwako wewe wakati ambapo unatuzungumzia na kuambia mtazamaji?
Tofauti iliyoko, sioni kama kuna tofauti vile, sababu wakati ambapo tulianza pia sisi tulikuwa na mvuto wa nyimbo za Muungano.
Okay.
Hata hivyo tulikuwa tunaziimbaimba kule mwanzo mwanzo, tunaimba nyimbo hizo zinatuingia. Hata ukisikiza nyimbo zetu tumeimba na gitaa sana.
Sana.
Sababu tulikuwa na ule mvuto kwamba hii gitaa wakati ambapo inaimba huwa inaeka nyimbo zinakuwa na mvuto ule.
Labda mnataka kubadilisha, mseme mubadilishe kwenda kwa hizi digital za hizi vijana ambao wanaimba, ama mnataka mbakie pale pale tu?
La, hatuwezi badilika sababu tumefurahia tu tukiimba na gitaa. Watu wengi wamependa sana sababu watu wengi siku hizi nyimbo zao ni zile ambazo wameimba za kisasa Hazina gitaa.
na hata hazina gitaa.
Kwa hivyo wakati tunapoenda mahali popote tukiweka nyimbo zetu unasikia, unaona tu watu wanaanza na nyimbo Wana enjoy hii gitaa ambayo imeimbwa hapa iko na hawa ni Muungano ama ni kina nani?
Wana enjoy.
Kwa hivyo watu wanafurahia sana tukiimba na gitaa hii.
Alright. Asante sana. Napenda jinsi ambavyo kiongozi unazungumza, naomba uketi.
Asante sana.
Tutakuwa tunarejea baadaye, mpenzi mtazamaji, kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusiana na kwaya hii na tuweze kuijua zaidi na tuweze kujua kwamba katika ukipenda ladha hii ya uimbaji unaweza ukawapata namna gani, utawapata vipi? Alafu pia tukirejea tutakuwa tunazungumza zaidi kwamba ni nini ambacho labda kinafaa kifanyike. Hao wana miaka mingi zaidi, miaka kama 15, labda ni nini ambacho kinafaa kifanyike makanisani mwetu ili kwamba kwaya hizi ziweze kupata nafasi kabisa kabisa kanisani. We are coming back, tubarikiwe na kwaya hii.
Oborwoti bwa igoro bwareng'anigwe buna baria ikomi baimogete komorototo omonene bw'enyangi. Twesi twaboriwe tobe batana bang'aini babwate amaguta chitaya chiabo. Twesi twaboriwe tobe batana bang'aini babwate amaguta chitaya chiabo. Bwango mono ntororo monyomi unagocha.
Sitaboliwe tobe batana bakaini babwata maguta chitaya chabo. Twesitaboliwe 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 tobe batana bakaini babwata maguta chitaya chabo.
Yaani nakwambia mtazamaji, kama unazidi kubarikiwa, unaomba tu niandikie kwenye comment section pale, uniambia wimbo huo, hiyo test unaisikia namna gani? Nyimbo hizo unazisikia namna gani? Wabadilishe ama wabakie kule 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 kule? Yaani ni vizuri sana, nashukuru sana kwa kuzidi kukaa pamoja nasi hapa Wessy TV tunapoendelea kubarikiwa na kwaya hii, bila shaka inajulikana kama Jasiri Gospel Singers. Labda je, nini ambacho kinafaa kufanyika pale kanisani? Elders wanafaa kufanya nini? Watu ambao wanashiriki kanisani wanafaa kufanya nini? Nini ambacho wanafaa kujua kuhusiana na uimbaji? Naomba madamu msimame ili kwamba tuambie jina lako, alafu kisha tuambie nini ambacho unaona kinafaa kufanyika. Jina lako nani?
Jina langu ni Alice Ntabo. Kitu naweza sema kinaweza faa kanisani, nyimbo zipewe nafasi kubwa, sababu hiyo ndio kumtukuza Mungu.
Nyimbo zipewe nafasi pia ni njia moja ya kumtukuza Mungu. Kuna wale ambao wanasema kwamba waimbaji wana kiburi sana, ndio maana labda hata mara nyingi hawapewi nafasi. Unaweza kuwaambia nini hawa watu?
Sasa tunajua hiyo kiburi inatoka kwa shetani, lakini kwa nyimbo inafaa kunyenyekea kwa Mungu ndio tuweze kuimba, ndio hii huduma iweze kwenda mbali. Sasa hiyo kiburi haiwezi kutupeleka mbali.
Kwa hivyo unasema kwamba jinsi ambavyo wanaona pale mapastors wanapokuja kanisani wanahubiri, wanapewa nafasi, pia kwaya inafaa ipewe nafasi hivyo hivyo.
Nafasi kubwa inaweza pewa waimbaji, sababu waimbaji ndio huduma zaidi, inahubiri kwa kila mtu na inaenda kwa kila
Kwa kila kona.
Kwa kila kona.
Yeah, sure.
Lakini hii mahubiri inaishia huko kanisani.
Right. Asante sana mami. Vizuri sana amesema, akazungumza akatuambia kwamba mtazamaji kwamba ni vema tuweze kufanya nini? Kuweza kuwapa kwaya nafasi pale kanisani. Maana kwaya, kuna mtu ambaye anaweza ingia kanisani siku ya kwanza na kwaya hii iweze kumuimbia wimbo mmoja kama wimbo ule wa Wanaisraeli na huyo mtu aweze kubadilika. Lakini pastor anaweza kuja pale kanisani na ahubiri, ahubiri, ahubiri na hakuna yeyote ambaye ataweza kufanya nini? Anaweza akabadilika. Kwa hivyo ni vema kabisa tuweze kupeana pale kanisani nafasi ili mambo yote yaweze kuwa shwari. Sina lingine la kuongezea ila tu kwamba tunaondoka kidogo, atubariki na wimbo moja, alafu tukirejea tutakuwa tunajua kwaya zaidi kwamba tunaipata wapi, inapatikana wapi, tukiwahitaji kwenye makambi, tukiwahitaji kwenye events zetu mbalimbali, na labda wanapanga mambo yapi mwaka huu. Tubarikiwe.
Jasiri Gospel Singers wanavyojiita, nyuso zao zinapendeza, ambao wamekuwa wakitubariki kutoka hapa, yani nzuri, yani nzuri tena zaidi. Kama umebarikiwa hapo, comment hapo, mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Ningependa tuweze kujua kwamba hawa Jasiri Singers tunawapata wapi katika mitandaoni, alafu pia katika wakiwahitaji ama mkiwahitaji mnaweza mkawapata namna gani? Kiongozi, naomba kiongozi usimame ili kwamba utuambie kwamba kwaya hii Jasiri, nyimbo zao ama nyimbo zenu sasa hivi tunaweza tukazipata wapi?
Sisi huwa tunapatikana mtandaoni. Ukienda YouTube utaangalia Jasiri Gospel Singers, utapata nyimbo zetu pale uweze kubarikiwa. Pia ukituhitaji, nambari ya simu ni 0711989096. Hapo ndipo
Kwa kizungu watu.
Nikirudia kwa Kiingereza ama kwa Kimombo ni 0711 98 90 96. Hapo utaweza kutufikia ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Amen. Huyu kiongozi ako very sharp, eh? Ananichanganya na Kiswahili. Ananichanganya na Kiswahili. Labda kwa wale ambao wanawapenda kama kwaya, wale ambao wanawasupport, wale ambao wanasimama na nyinyi, unaweza kuambia nini neno moja tukimaliza?
Ninawashukuru sana wale ambao wanaweza kushirikiana pamoja nasi. Unajua si lazima mtu aweze kukupa hela ili uweze kuenda mbele, lakini kwa maneno matamu pia tunashukuru. Na wale ambao pia wanatuombea tunaendelea kuwashukuru na Mungu aweze kuwabariki.
Amen. Thank you so much kiongozi, asante sana mpenzi mtazamaji. Imekuwa ni Jasiri Gospel Singers ambao wamekuwa wakitubariki na sasa wanaenda kutubariki na wimbo mmoja tukitoka. Lakini kwa sasa nawashukuru nyote nyote, timu yote Wessy TV waliofanikisha kipindi hiki ili kwamba kikaweza kufika mbali. Anaitwaje director? Joshua Nyang'au, Joshua Nyang'au ambao ulihakikisha kwamba shughuli hii imefanyika kutoka hapa kijijini. Najua kwamba umepokea salamu zetu sisi kama Wessy TV. Mungu akubariki. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni Director Lamo. Director Lamo hapa ni kwao. Mamake yuko hapa. Wacha tusalimie haraka haraka tukitoka. Mamake yuko hapa. Naomba mulike mamako vizuri tukimaliza. Hello mami.
Mzuri sana.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Beatrice Kennedy na ni mmoja wa waimbaji wa Jasiri Gospel Singers.
Asante sana, Mungu akubariki zaidi. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, tunafika tamati. May God bless you. Hakikisha kwamba una subscribe hapa kwenye Wessy TV, the best vibe siku zote. Ukituhitaji namba ya simu iko hapo, unatupigia advert kipindi kama hiki, kwaya yako unahitaji iweze kufika hapa, iweze kufikia ujumbe uweze kufikia watu wengi, unatutafuta, mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Kufika hapo nafika tamati. Mungu akubariki, akuzidishie kila wakati. Wanatubariki na wimbo mmoja tukitoka.
Hatutafata njia ya upotevu, tutamwalika Mwokozi nyumbani. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae kwa makini, maana neno la Mungu lina nguvu tele. Tukiwa mashujaa katika Bwana Yesu, tutaishi milele mbinguni kwa furaha. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae kwa makini, maana neno la Mungu lina nguvu tele. Tukiwa mashujaa katika Bwana Yesu, tutaishi milele mbinguni kwa furaha. Ewe rafiki yangu, fikiria hivi leo, kama chama chako ni chama cha dunia hii, ulinganishe na faida ya chama cha mbinguni. Umufanyie kazi Mwokozi.